Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yap, mtazamaji wa East Drama bwana, leo hii nataka nikuletee update hii hapa, ambapo hii bwana inahusiana na Mama Dangote pamoja na wale wajukuu zake watatu ambao bila shaka unaofahamu hapa, namzungumzia Prince Nillan, D Dylan pamoja na mwanadada mrembo binti anayefahamika kwa jina la Princess Tiffah. Sasa kitu ambacho kimehappen siku hii ya leo ni kwamba kwa vile kwanza kabisa tuanzie mwanzoni ambapo nadhani unafahamu kabisa tokea Diamond Platnumz aachane na mwanadada ambaye ana makazi kule Afrika ya Kusini, ambaye ana asili ya Uganda, ni kwamba hapa namzungumzia Zari the Boss Lady. Ni kwamba mahusiano kati ya Diamond Platnumz na watoto wake ambao amezaa na Zari the Boss Lady yamepungua kwa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba ni kwamba bwana, yani hata Diamond nafasi ile ya kutembelea watoto wake siku hizi kama vile imewekewa kauzibe kwa namna moja au nyingine. Na pia vile vile ukiachana na hilo ni kwamba Diamond Platnumz hata ile kuwasiliana nao imekuwa ni issue kiasi kwamba yani amesema mpaka kwenye nyimbo yake amesema kwamba wanaye anaishia kuwaona tu kulike picha Instagram. Hicho ndio kitu ambacho kimemkuta Diamond Platnumz baada tu ya mahusiano yake na Zari the Boss Lady ku fade away, yani kupotea. Sasa ukiachana na hilo ni kwamba ukiachana na Diamond Platnumz na pia vile vile familia kwa ujumla hususan Mama Dangote, ni kwamba hata ile nafasi na yeye pia ya kuonana na wajukuu zake kidogo siku hizi imepungua, na kama watu wengi wanavyofahamu kwamba bwana Tiffah ndio kipenzi cha Mama Diamond Platnumz, yani Tiffah ndio kipenzi cha Mama Dangote, lakini ndio hivyo tena. Lakini kutokana na kitu ambacho kinaendelea kati ya wazazi wao sasa hivi ni kwamba hata ule ukaribu pia umepungua kwa kiasi kikubwa, kiasi kwamba hata Mama Diamond Platnumz anakosa nafasi ya kuwaona wajukuu zake. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba bwana Diamond Platnumz baada ya kuachana na Zari the Boss Lady, kila mtu anafahamu kabisa kwamba akawa karibu au akaanzisha mahusiano mapya na mwanadada kutoka pande za Kenya, yani 254. Hapa namzungumzia Tanasha Donna Oketch, radio presenter pande hizo, na kwa sasa hivi bwana kama vile kwa namna moja au nyingine amehamia Dar es Salaam kwa ajili ya kulea mtoto ambaye amejifungua hivi karibuni tu, ni kama vile siku 35 zilizopita mpaka leo hii. Sasa bwana, hivi karibuni kama nilivyosema ni karibuni siku 35 hivi, ni kwamba siku chache tu zijazo bwana mnamo tarehe 26 ndipo kutakuwepo na ile 40-40 ya Naseeb Junior. Nikisema Naseeb Junior hapa bila shaka nadhani unakuwa unaelewa kabisa namzungumzia Naseeb Junior, yani mtoto wa Diamond Platnumz ambaye amempata na mwanadada Tanasha Donna Oketch kutoka kule pande za Kenya. Kwa hiyo bwana, siku ya 40 ya mtoto wa Diamond Platnumz inakaribia. Sasa kutokana na hilo ni kwamba ilitakiwa ifanyike tarehe 17, lakini kutokana na sababu ambazo zilizokuwepo nje ya uwezo wao wameamua kuipush kidogo forward mpaka tarehe 26, ambapo itakuwa ni siku ya Jumanne mwezi huu wa 11 2019 ndipo sherehe hiyo itakapofanyika rasmi. Sasa bwana, baada ya hapo ni kwamba sasa kuna ile issue ya invitation, yani mambo ya kukaribishwa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo basi siku iliyopangwa hiyo tarehe 26 ndio imeonekana kwamba ni siku perfect kabisa kwa kufanyika shughuli hiyo, na itakuwa shughuli kubwa, na sasa hivi maandalizi ndio yameshaanza. Na kwa hiyo kwa wale watu ambao wako karibu na familia hiyo ya Diamond Platnumz ni kwamba wanaelewa kabisa kwamba mambo yatakuwa moto mnamo tarehe 26 ambayo itakuwa ni siku ya 40 ya Naseeb Junior, yani mtoto wa Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Sasa Diamond bwana ana watoto takriban watatu na huyo hapa ni jumla ni wanne. Hapa nikizungumzia watatu nazungumzia yule ukiachana na watoto ambao amezaa na mwanadada wa Uganda ambaye makazi yake yako South Africa, Zari the Boss Lady, yani Prince Nillan pamoja na Princess Tiffah. Kuna mtoto mwingine ambaye alizaa na Hamisa Mobetto ambaye anafahamika kwa jina la D Dylan. Huyo D Dylan bwana ndiye mmoja kati ya watoto wa Diamond Platnumz. Kwa sasa hivi Diamond Platnumz ana jumla ya watoto watatu wa kiume na mmoja wa kike anayefahamika kwa jina la Princess Tiffah. Sasa huyu mwingine wa kiume ambaye amezaliwa hivi karibuni bwana ndiye huyo ambaye pati yake inafanyika mnamo tarehe 26 mwezi huu.
Sasa basi kuelekea katika pati hiyo ya 40 ya mtoto huyo Naseeb Junior. Mtoto huyo anaitwa Naseeb Junior kwa sababu amepewa jina la Naseeb, ambayo Naseeb ni jina la baba yake. Baba yake Diamond Platnumz anafahamika kwa jina la Nasibu Abdul, hilo ndo jina la kwenye vyeti vyake. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba mama wa Diamond Platnumz, namzungumzia boss mwenyewe Mama Dangote, ni kwamba siku ya leo kama vile takriban masaa 12 yaliyopita ni kwamba aliweka posti katika ukurasa wake wa Instagram, ambayo posti ile bwana ilikuwa inaonyesha miguu ya mtoto huyo, si mwingine bali ndiye Naseeb Junior mwenyewe. Amepigwa picha ya miguu na pia vile vile ilikuwa imefunikwa jacket jeusi na ikapostiwa moja kwa moja katika ukurasa wake wa Instagram. Na pia vile vile kitu kingine ambacho kimehappen katika picha ile ni kwamba baada ya kupostiwa tu ni kwamba watu wakaanza kushuka comment pale, lakini kitu ambacho Mama Dangote alichoweka caption pale katika picha ile ni kuhusiana na ile siku ya 40 ya mtoto huyo, ambapo aliandika kwamba waalikwa tujuane tarehe 26 mwezi wa 11 2019 itakuwa ni balaa zito. Bwana hiyo na hapo ametumia ile kauli mbiu ya Wasafi Festival ambayo inafahamika kama vile balaa zito. Yeah, hicho ndio kitu ambacho kimehappen bwana. Mama Dangote amedondosha tu update kwamba kwa wale ambao watu watakuwepo katika 40 ya mtoto huyo Naseeb Junior wafahamiane. Ndio maana akaandika kwamba waalikwa, watu ambao wamealikwa katika sherehe hiyo kwamba waalikwa tujuane tarehe 26 mwezi wa 11 2019 itakuwa ni balaa zito at Naseeb Junior. Akarudia tena kumtag at Naseeb Junior. Yani hiyo ndio official page ya mtoto wa Diamond Platnumz inafahamika kwa jina la Naseeb Junior, ambayo kwa sasa hivi ina follower takriban 76.2. Na baada ya hapo akaandika pale katika mabano 40 ndani ya mabano, yakimaanisha kwamba hii yote inahusiana na siku ya 40 ya mtoto huyo. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba hicho kitu ambacho kimehappen nachotaka nikuletee hiyo update ni siku hii ya leo kimetokea bwana katika comment section, ambayo hii hapa ni upande wa comment za ile picha ambayo imepostiwa na Mama Dangote, ambapo mmoja kati ya mashabiki walikuwa wanashuka na kutililika vitu vingi sana, lakini moja kati ya comment ambazo zimekuwa highlighted, ambazo zimekuwa ziko juu sana ni hii hapa ambayo inahusiana na issue nzima ya Mama Dangote. Hii hapa ambayo inahusiana na huyu hapa mwanadada anayefahamika kwa jina la Mrs Van Dame. Sasa Mrs Van Dame yeye ameposti kwamba usisahau kuwaalika na wajukuu zako wengine akina Princess Tiffah, Prince Nillan pamoja na D Dylan. Yep, hicho ndio kitu ambacho huyo mwanadada hapo shabiki wa Mama Dangote ameposti baada ya Mama Dangote kuposti picha ya mjukuu wake, miguu ya mjukuu wake, kisha akaandika kwamba waalikwa tujuane tarehe 26 mwezi wa 11 2019, ni kwamba itakuwa ni balaa zito. Basi moja kwa moja moja kati ya mashabiki akaja kuposti kucomment kwamba basi usisahau kuwaalika na wajukuu zako wengine akina Princess Tiffah na Prince Nillan pamoja na D Dylan. Yeah. Sasa baada ya kucomment hivyo bwana, Mama Dangote akaja akajibu comment hiyo kwa kusema kwamba akamtagi kwanza yule mtu ambaye amecomment akaandika pale Mrs Van Dame usijali. Kwa hiyo hapa ni ahadi ambayo ameitoa Mama Dangote kwamba inawezekana labda kuna uwezekano wa watoto wengine au wajukuu zake Mama Dangote hao, nazungumzia hapo Prince Tiffah, Princess Tiffah, Prince Nillan pamoja na D Dylan kuwepo katika 40 ya mdogo wao huyo anayefahamika kwa jina la Naseeb Junior. Kwa hiyo ni kwamba hao kitachotokea ni kwamba kuna uwezekano labda wa surprise kwamba hilo swala linafanyiwa kazi. Kwa hiyo basi wajukuu wa Mama Dangote wengine hao niliowataja wanaweza akawepo kwa namna moja au nyingine katika sherehe hiyo ya 40 ya mdogo wao anayefahamika kwa jina la Naseeb Junior. Sasa ukiwa kama mdau wa habari kama hizi, mdau wa update, mdau wa Bongo Flava na maisha mazima ya wasanii, basi hebu dondosha maoni yako katika comment section. Je, kitu ambacho alichoahidi Mama Dangote kwamba watakuwepo wajukuu zake wengine wakina Princess Tiffah, Prince Nillan pamoja na D Dylan wa Hamisa Mobetto, kama wote watakuwepo katika sherehe hiyo ya 40 ya mdogo wao anayefahamika kwa jina la Naseeb Junior. Dondosha maoni yako katika comment section kama unahisi ni kweli au tu alikuwa amesema kwa ajili tu ya kumaliza bora liende, au alikuwa Au wewe unadhani ni wazo zuri kwa hicho kitu kutokea? Dondosha maoni yako katika comment section. Pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele ili usipitwe na update nyingine kibao ambazo tunaposti katika channel hii. Bwana, mimi naitwa Pablo_Montana. Bwana, tutaonana katika video inayofuata. Kwa sasa hivi, your boy is out.